Songea TV.
Nilitegemea mimi nitakuta kila kitu kimekwenda vizuri. Nilipita mwezi wa sita hapa. Mwezi wa sita ndo nilitoa maelekezo ya kuingiza umeme hapa, maji pamoja na kujenga walkways. Miezi miwili imepita hapa, hakuna kilichofanyika. Kila kitu kiko vile vile. Haya majengo yamekamilika na nikatoa maelekezo sasa mkurugenzi aanze kununua vifaa vya tiba na vifaa vingine vya hospitali, kazi hospitali ianze kazi. Leo mwezi wa 8 hatujaanza hospitali. Kwa nini? Na kati majengo yamekamilika muda mrefu. Kwa hiyo mimi maelekezo yangu kwako mkurugenzi, nahitaji kituo cha afya kianze kazi. Nataka wananchi wa Mtakanini waanze kupata huduma hapa. Tunawacheleweshea kuwapa huduma. Sitaki tena hizi nini hizi visingizio kwamba akaunti imefungwa. Tulikuwa tunategemea, tulikuwa tunafahamu akaunti itafungwa. Kwani hatukujiandaa? Nataka maji hapa, nataka umeme hapa. Na mimi leo tarehe ngapi?
Tarehe 19. 19.
Tarehe 19 mwezi wa 8.
Ndio. Wa nane.
Tarehe 15 mwezi wa 9 nataka kituo cha afya kianze kazi hapa. Tarehe 15 mwezi gani?
Sawa. Wa tisa.
Tarehe 15 mwezi wa 9 kituo cha afya Mtakanini kianze kutoa huduma. Sisi wananchi hawataki majengo, wananchi wanataka huduma, ndio malengo. Tumeanza kazi vizuri sana hiki kituo cha afya. Na nilikuwa nawaambia siku zile tulipewa fedha za vituo vya afya vitatu, lakini Mtakanini ndio mlikuwa mnaongoza kwa kwenda vizuri. Mmekwama wapi? Mungu anipe uzima, wazee wangu nimiombee. Mungu anipe uzima. Tarehe 16 mwezi wa 9 mimi nakuja hapa nitaja nihakikishe kama maelekezo yangu haya yametekelezwa au yamedharauliwa. Nione huduma zatolewa hapa. DMO anza kujipanga kuleta wataalamu hapa. Kazi ianze. Leta wataalamu hapa, nunueni vifaa, kazi zianze. Majengo yamekamilika haya. Hatuna tena muda wa kulemba. Kuanzia leo ingieni, fanyeni kazi, huduma zianze.